Akakulu ku bushishi na kavimba umutwe.
Na sio kufukuliwa, mwili wake pia umechukuliwa na Mungu. Ah.
Agizo ulionipatia limegonga mwamba.
Sikiliza kijana, sijaja hapa kucheza ngoma za kiasili, bali nipo kazini. Sijui unanielewa?
Wewe ni nani na unafanya nini hapa? Mbona una maneno nisiyoyaelewa?
Mwambie mke wako aache kubuguza utulivu wa mtu kama hajui kilichomtuliza.
Kila kitu kinakuwa kiko sawa. Kuja kuangalia hata maisha sasa hivi ya Watanzania wanaendekeza sana kula kuliko kitu chochote, na ni mambo mengi. Yaani ukija kuangalia kuna vitu vingi vya ujanja ujanja na nini, kalikwenda kakarudi, umeona?
Katomba, Sumba, Sumba ni wale. Na katika hii dunia kuna mambo mengi ambayo wewe huyajui. Kwa hiyo kuwa makini na mambo ambayo unadhani wewe. Tambua, umetangulia kuliona jua kabla yako.
Kaka, una maana gani? Mbona unakuwa na maneno tata?
Ndio maana nasema akusumba akusumba ni wale. Dogo, jifunze kutofautisha yupi ambaye anahitaji maelezo na yupi anastahili ukimya kabisa. Nadhani muda utaongea.
Awaki mpenzi wangu, unataka kuniambia kuwa unafahamiana na kakaangu?
Hapana, hatufahamiani. Vipi kwani? Unahisi tunafahamiana?
Aididi mubala ngabo balaje mubala. Aididi mubala ba mutamogwa mubala. Aididi mubala ngabo balaje mubala. Aididi mubala ba mutamogwa mubala. Aididi mubala ngabo balaje mubala. Iya. Ay, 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 ay. Kwa heshima na ukuu uliokuwa nao katika mji huu wa Nguruka, heshima yako mkuu.
Katika hii nyumba kuna tatizo. Zaidi ya mdogo wako kuna mwingine unaishi naye?
Hakuna ninaishi naye humu ndani zaidi ya mdogo wangu Katombo. Mbona unanitisha mkuu? Kuna jambo gani ambalo silifahamu?
Kilichonileta hapa ni mwili, sio kitu kingine.
Pole sana shoga yangu Nyangoma. Naamini Mungu atakujalia utapata mtoto mwingine. Sawa?
Asante sana Daenjo. Kiukweli hili swala linaniuma sana. Linaniuma sana.
Usilie sana.
Sijui haya maumivu yatanisha lini. Sijui. Kiukweli nilimpenda sana mwanangu. Nilimpenda sana mwanangu. Lakini Mungu naona kapenda zaidi.
Usilie sana Nyangoma. Yapaswa kumwachia Mungu, maana yeye ndiye muweza wa yote.
Naumia sana Daenjo, naumia sana, nashindwa kuvumilia.
Usilie sana. Na vipi shemeji yupo wapi?
Shemeji yako ametoka, ila muda si mwingi anarudi.
Sawa. Ila usilie sana.
Siwezi mwanangu, siwezi, siwezi.
Wow. Habari za siku mama.
Salama tu na nyumbani.
Yaani umependeza mpaka nakuonea gere. Vipi nyumbani wazima?
Nyumbani wazima kabisa mwanangu, na imekuwa kama bahati kuonana na wewe leo hapa, maana hata nyumbani hutaki kuja kabisa mwanangu.
Ni kweli mamangu, ila anakuwa bize na majukumu ya kiserikali, ndio maana nashindwa kuja hata nyumbani.
Sawa, mimi nipo, ila karibu sana mwanangu nyumbani.
Asante jari, nitakuja tu, na siku ya kuja utaona nisha, usishangae nikakupa.
Naisubiri kwa hamu hiyo siku utakaokuja nyumbani kwa kunifanyia surprise. Nitafurahi sana. Karibu mwanangu.
Jari.
Jamani, samahani kidogo, tunaweza tukazungumza? Nisikilizeni kwa makini. Huyu mgonjwa tatizo linalomsumbua wala sio la hospitali.
Kwa hiyo kama sio la hospitali, tutampeleka wapi ikiwa unaona hali ya mgonjwa haiko sawa?
Lakini wewe umejuaje kama hili swala sio la hospitali?
Kwetu tulikuwa na mgonjwa kama huyu na dalili zote alizonazo hata yeye pia alikuwa nazo. Ndio maana nilivyomwona tu nikawa na shauku, na mkisema mumpeleke hospitali mnampoteza.
Kwa hiyo tusaidieje? Maana hata waganga wenyewe hatuwajui.
Kuhusu mganga, msijali, nitawasaidieni. Kuna mtaalamu namfahamu, anaitwa Moshi Kabatenga, anaishi Tebula. Ni mganga mzuri sana na anasaidia watu wengi, hivyo nitawapeleka kwake na atamtibia mgonjwa wenu.
Wifi yangu kipenzi, hii hali inapaswa tukubaliane nayo. Inatakiwa ujikaze kama mwanamke. Najua una uchungu sana, umebeba miezi 9 yote ukajifungua kwa uchungu kabisa, na sasa Mungu kamchukua. Mwachie Mungu kwa kila kitu. Sisi wanawake kila siku haya mambo yanatokea na tunavumilia. Kila siku mahospitali unasikia watu wanalia. Jikaze wifi yangu. Alafu wifi, inatakiwa tujikaze kama wanawake.
Wifi yangu, kinachoniumiza mimi sio Mwenyezi Mungu kumchukua yule mtoto. Naumia mahali nilipoenda kumstiri mwanangu. Wamepachukua wifi mimi, wamemchukua mtoto wangu, wamemchukua, wamempeleka wapi jamani? Mimi nimeenda kumlaza mwanangu jamani, alale mahali pema, lakini wameenda kumchukua mwanangu mimi. Naumia sana wifi yangu jamani.
Nitampata wapi mwanangu mimi jamani? Nani alienda kumchukua mwanangu?
Wifi, hii yote ni mipango ya Mungu, na kuomba tujitahidi sana na tuendelee kumwombea Mungu, atatupa nguvu. Huu si wakati wa kuwaza yote hayo, ila kwa sasa inatakiwa tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu. Unavyozidi kulia na kutamka maneno hayo, unakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Basi pole, pole, pole sana.
Mgambo, mgambo, nikilia kuna jambo. Kesho majira ya saa 8 mchana kuna kikao. Kesho majira ya saa 8 mchana kutakuwa na kikao pale pale kwa mwenyekiti wetu wa kijiji. Wakazi wote wa kijiji cha Nguruka mnaomba mfike kwenye kikao bila kukosa, maana ajenda ya kesho inahusiana na nyie wanakijiji, sio mnakaa kaa mtaani mnaongeaongea serikalini kumeendelea nini. Inabidi mfike kwenye kikao ili muweze kutoa sera zenu. Wewe naomba tusikilizane kwa makini. Kesho twende kwenye kikao pale pale kwa mwenyekiti wetu wa kijiji, muda ni ule ule saa 8 kamili ya mchana. Wamgambo, wamgambo, nikilia kuna jambo. Wanakijiji wote wa Nguruka, naomba tusikilizane. Kesho majira ya saa 8 kamili ya mchana kutakuwa na kikao mahali ni pale pale kwa mwenyekiti wetu wa kijiji cha Nguruka. Wote mnaomba mfike bila kukosa, na atakayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzie. Tangazo, tangazo, sikia tangazo, mwanakijiji wa Nguruka, siku ya kesho kuna mkutano. Siku ya kesho kutakuwa na mkutano wa kijiji utakaofanyika kwenye kijiji chetu cha Nguruka. Atakayesikia tangazo hili amwambie na mwenzake. Kaka, samahani kwanza, naomba tusikilizane kitu kimoja. Najua nyie vijana wa muhimu sana kuhudhuria kwenye mkutano. Naomba ukawaambie vijana wenzako, kesho tukutane kwa mwenyekiti wa kijiji tukasikilize kikao kinazungumzia nini, na sisi tuwe vipaumbele wa kutoa madukuduku yetu pale kwa mwenyekiti. Maana sasa tukikaa vijiweni tunazungumza maneno mengi sana, mara sisi serikali ipo hivi, mara sisi akuendelei, mara sisi kuna nini. Tufike kwa mwenyekiti tukatoa madukuduku yetu ili na sisi mioyo yetu ifurahi. Hiki ndio kijiji chetu bwana. Tukisema tusitoe dukuduku yetu tutaenda kukaa wapi eh? Sisi tunaelewana ndugu yangu.
Sasa umeeleweka ndugu yangu.
Haya, mimi naendelea kutafuta ugali. Wewe kukuchaka ngana siku kesho ni siku ya kikao. Bwana kijiji unanitazama, unanisikiliza. Siku ya kesho kuna kikao kinafanyika kwa mwenyekiti wetu wa kijiji.
Kwa ukuu na ukubwa uliokuwa nao katika mji huu wa Nguruka, heshima yako mkuu.
Urakoze.
Mkuu, wale watu wamepanga kwenda kwa mganga, sijui tunalidhibiti vipi hili swala, na mimi ndiye niliyeahidi kuwapeleka.
Usiwe na hofu, tulishajua nini cha kufanya hata kabla wewe hujafika hapa.
Ay, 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 ay. Mkuu, kuwa ni jambo jema sana kama mtu atataka kupita kwenye njia ya maisha yako. Huyo ni adui namba moja katika maisha yako. Tena huyu ana siri yake.
Kwa sababu ana viashiria vyote vya kujua siri zetu za ndani. Kwa hiyo kama tutaendelea kuchekacheka naye,
Kazi hii hakuna yeyote anayeweza kuifanya zaidi yako wewe, Subira Kaanji. Jiandae kwa kazi maalum.